Habari zenu?
Mzuri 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 baba.
Nataka kujua mwajenga nini jamani?
Ah, mzee salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana, sisi hapa tunajenga nyumba. Najua pengine una shida ya kuona.
Ehe.
Kawapatia kazi ni nani?
Sisi tumepewa kazi na foreman wetu.
Koma.
Eh.
Nani?
Msimamizi wa kaunti
Ehe.
mwenye amepewa hii program ya Iran.
Kwanza, sawa? Wanakijiji wanajua ni project gani inafanywa hii?
Bwana sikiliza, sisi hamu yetu ni kazi, hatutaki mambo ya wanakijiji wajue.
Kwanza mimi mwenyewe kama mwenye kiwanda hiki, mimi sijui mwajenga nini hapa.
Mwenyewe
Nataka nijue mwajenga nini.
thubutu, unafikiri kaunti inaweza patia kiwanja mtu kama wewe?
Wewe sikiliza, hichi kiwanja ni cha ndugu yangu na tuko na title deed. Kwa hivyo mimi sisi tunaongelea na nyinyi taratibu, mnafanya ujeuri.
Wewe umekuja kufanya nini? Titu hapa tumefia kazi.
Wewe takuandika ngumi ya pua, wewe nyamaza. Wewe angalia, achaneni na kazi tafadhali.
Hii kazi msifanye.
Tafadhalini kazi hiyo achaneni nayo.
Ah, bwana sikizeni bwana. Sisi tushapewa pesa na hatuwezi kuacha hii kazi.
Sisi hatutaki kujua pesa, tunataka kujua kazi.
Oe, Acheni kazi.
Alafu naona Alafu naona unasumbua bwana.
Acheneni kazi. Unasumbua nini?
Bwana sikiliza.
Nini?
Mimi kazi siachi hapa na wewe huwezi kuniletea kitu chochote.
Mimi nimeshakuletea nakwambia.
Na mimi nakwambia acha kazi wewe. Mimi nakwambia acha kazi.
Tulieni jamani. Nini jamani? Ah, tulia, tulia, tulia.
Tulia jamani. Acheni kazi nakwambia.
Tulia, tulia, tulia.
Rudi hapa.
Kuna nini? Hawa watu mafundi hawajui kazi na
Jamani, mimi ndio foreman wa huu mradi. Sawa, mimi ndio foreman wa huu mradi.
Wewe kwanza ndo wewe.
No, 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 no.
Huyu ndo yote
Tulia, tulia, tulia.
Bwana,
Huyu foreman yeye mwenye hajui afanya nini.
Mimi nimepewa tu mradi nifanye, lakini mambo mengine siyajui mimi.
Na ni kwa nini wewe utukue kitu ambacho huelewi afanya nini?
Na huu mradi ni mradi gani? Si wanakijiji wa hapa hatujui nini kiendeleacho.
Na ni mradi gani?
Tu ni nyumba ujengwa tu.
Sasa mimi naomba tuwe taratibu tafadhalini jamani, tuwe taratibu, kwa sababu kupigana kwa site hivi sio suluhisho. Huu mradi ni kwa sababu ni nyinyi wananchi wa hapa, sawa? Huu mradi ni wa county, kwa sababu hamkuhusishwa, mimi nitaelekeza kwa mtu ambaye muhusika maalum atapatia majibu kamili.
Majibu kamili hichi kiwanda nakwambia tumeachiwa sisi na tuko na title deed.
Ni sawa hayo yote mtajibiwa mkiwa hapo, mkipata yule ofisa atawajibu kila kitu.
Sawa.
Sawa?
Basi ndio twende.
Msipigane kwa site kutoka leo huu mradi nitasimamisha hapa. Leo tutafanya kazi na UK mpaka solution ipatikane kwanza. Sawa?
Endeleani mtaona.
Eh?
Leo nimekuja peke yangu, kesho nakuja na timu.
Kesho mtapata tabu sana.
Sawa mzee bwana, wewe ni mzee mzima, angasuluhisha mambo bwana. Sawa?
Hakuna suluhisho.
Karibuni sana.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, ni vizuri leo tumekupata ofisini. Tulikuwa kila mara tukija lakini hatukupati.
Mna bahati sana leo. Inakaa ni siku njema kweli.
Ndio hivyo. Sasa mheshimiwa, tulikuwa tumekuja kuulizia, unajua tumeona mafundi wakijenga huko na wakati kuna information tulipata ya kwa kuna project zilipitishwa, one ikiwa ile dispensary ambayo itajengwa huku mtaa kwetu, lakini cha kushangaza ni kuwa hiyo dispensary haijaendelea mpaka sasa, hakuna mwelekeo wote wa dispensary, na saa hizi tumeona jengo lingine linajengwa na hatuelewi kwa nini.
Kwanza ile jengo mmeliona upande gani?
Ilikuwa sehemu za huku mitaa ya kwetu.
Mitaa kwenu ni wapi? Mimi sijui kwenu.
Sasa wewe kiongozi mzima na hujui mitaa ya kwetu?
Mko wengi?
Hii barabara hapo mwanzo mwanzo tu hapo kuna mahali kunajengwa.
Hilo ni jina unaitwa mtaa wa kwetu.
Oh. Thank you.
Yeah.
Sasa ilikuwa mwatakaje?
Sasa sisi tulikuwa tunataka information tujue ni mambo gani yanayoendelea kwa sababu hatuelewi sisi.
Information?
Information eh.
Mheshimiwa, katika katiba kifungu cha 4 ibara 35 inatueleza ya kwamba kila mwananchi una haki ya kupata information kutoka kwa government.
Exactly. Na isitoshe mheshimiwa, pia katiba imetupa nguvu sisi wananchi, kwa sababu chapter 1 inasema nguvu zote ni za wananchi. So wewe uko hapa ni kututumikia sisi, na Hakuna mradi wenye weza fanyika ndani ya eneo letu bila kushughulishwa. Sisi ndio wenye nguvu.
Ati niko hapa kuwatumikia?
Si ni hivyo?
Eh?
Kwani waliokuchagua ni kina nani kama sio sisi?
Kwani ni vipi?
Si tuliwapa pesa ndio mkatuchagua au? Ama ni nini?
Sasa hapo ndo unakosea.
Boss, kuja ofisini kwangu nikosoa?
Sijakuja kukosoa, lakini this is our right.
Aha. Ulikuwa na appointment na watu?
Hapana, hata siwajui.
Mheshimiwa, umesahau kama si kura yangu na ya huyu wewe ungekuwa umeketi hapa.
Kura zenu mbili haziwezi nipitisha.
Kwa hivyo wamaanisha haya mambo tumekuletea ni upuzi?
Mimi hata siwaelewi nini imewaleta. Hebu kuna wengine nje wanataka kuhudumiwa.
Ndiyo mheshimiwa.
Hebu please tafadhali hebu toa watu wanatusumbua.
Tafadhalini naomba mtoke.
Okay, ni sawa.
Yaani nimekuja kwa ofisi yangu nikosoa. Hebu toa watu.
Naomba tafadhalini.
Mheshimiwa, kumbuka sisi ndo
Tokeni nje.
Tafadhali.
tulikuweka hapa. Na kama nilivyokuambia, katiba imetupa nguvu sisi wananchi. Tuko na right ya kukutoa na ya kukuweka.
Mimi niko na watu wengi hamwezi nitishia
Mheshimiwa aliyekuwa na Mungu, hebu
Tafadhalini, tafadhalini.
nyinyi.
toka wewe, usituwekee korona.
Sawa? Kama nilivyowaambia ndugu zangu, ni kuwa petition tushapeleka. Na hii ni wiki ya pili. Ile petition tulisema kuwa ijibiwe after 2 weeks. Na sasa hii ni wiki ya pili imepita. Sasa muonaje tuchukue action nyingine?
Mimi naona, mimi nafikiria kuna kitu nafikiria.
Action kama gani?
Ha.
Mimi nafikiria tuende kotini.
Mimi nakataa. Tena nakataa kwa kina kipana. Kwa sababu siku zote huwezi mbuzi mahala ambako uko mbuzi, yani ukubali, yani hata usemo umenitoka kichwani mwangu.
Wala si useme. Yaani amemaanisha wanyonge hawasaidiki.
Hawasaidiwi. Sasa tukipeleka petition sijui kotini huko wapi, ni kazi bure tu.
Lakini unajua sasa kila siku tukikaa wanyonge hawasaidiki, ndio kila siku sasa wanyonge tutakuwa tusaidiki. Mimi naonelea tujaribu kupeleka kotini. Kwa sababu koti ni independent. Ni kitu ambacho kiko kivyake. Sawa, hizo arms tatu ambazo tuko nazo, moja ikiwa ni hiyo mababare ya mahakama, ni kuwa ni kitu kiko kivyake. So sisi tunaweza peleka kotini na tukapata haki yetu.
Mbali na hilo, public participation, kile kiwanja ni chetu.
Hewa, hiyo ni ya pili. Si mko na hati miliki?
Tuko nayo.
Bas, hiyo mimi sioni kama kuna nini ya kushindwa hapo.
Na stili wale ng'ombe mpaka sasa ufanya kazi pale.
Bas.
Mimi nakataa. Kwa sababu kuna kesi nyingi zimekwenda na serikali imefika vile vile wanavyotaka. Kwa hivyo haiwezekani kwetu sisi kupata haki.
Angalia, wewe usijali. Sisi tushapeleka kesi nyingi kotini na zikashinda. Na hii mimi sioni kama ni kesi kubwa. Hii ni kesi ndogo sana. Kwa hivyo sisi tuamini na tushikane, tusikae siku zote tukinyanyaswa sisi kwa kuwa ni wanyonge.
Ni kweli kabisa. Mimi naona tujaribu kotini.
Haya, tujaribuni, lakini sijui kama tuombeni Mungu, sijui kama tutapata haki.
Tuombeni Mungu kabisa.
Wewe mzee usijali, tutapata.
So far tuko na sawa kabisa.
Tuko na kila kitu na uthibitisho.